Kama wewe mtu mchina akuje wewe umkopeshe.
Akafunulia Abrahamu mipango aliyokuwa na hapo.
Hiyo ndio maana ya mataifa. Haleluya.
Ndio kwa sababu tulikuja kwa hili neno ya kwamba ikiwa na ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna kitu moja unaongea kwamba
Watu wanakuja kwako kwa ajili jinsi sisi tunavyotoka hapa tunaenda Amerika kukopa, sijui ni Amerika ama wapi kukopa loan. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo mapenzi ya Bwana atakapotufunulia hazina yake, wala sisi hatutakopa, bali tutakopesha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
when you walk with God, God makes you understand and know hidden matters, hidden plans, hidden He cannot let you be unaware of what he plans.
Haleluya. Wacha biashara yako kuwa hafifu hafifu leo hii, wacha biashara yako inuliwe tena kwa jina la Yesu. Mali yeyote ilikuwa imekwama, wacha Bwana aanze na ufunguo mpya kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Inayo, if you know how to walk with God, it will make you know what is hidden.
Haleluya. Wapendwa, tuwe na maono, tuwe na maono.
Na hapo ndio pale ambapo tumekaa sana
Haleluya. Tusikuwe na maono ya vitu vidogo vidogo, si tuuze maji ama tufanye nini.
tukiendelea kuzungumzia about God opening your eyes to see hidden secrets.
Haleluya. Tuwe na maono ya kumiliki magari. Sema kesho nitamiliki magari. Kabla nianze kutembea na ile fimbo, lazima niwe ndani ya gari.
Because whatever that is hidden, it is hidden from some people.
Haleluya. Na sitaingia ndani ya gari nikiwa na fimbo, nitaingia kwa gari nikiwa nimesimama straight na nina nguvu kama kijana mzee.
Chetani kimefichwa watu fulani wasijue, na chetani kimefunuliwa kwa mtu fulani mwenye hakuwa anajua afanye nini, apate kujua.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtoto akiwa na maono ya kupandisha ndege na wewe uko na maono ya kuwa na kibanda, unaona nani ana akili?
Na Mungu amesema wale wanaomtumikia hakika hawezi akaficha siri kwao, lakini wale wanaomchukia Mungu, Mungu ataficha siri nyingi sana kwao.
Baba, uko na maono ya kuweka kibanda, mtoto ana maono ya kubeba wewe kwa ndege. Hata kama hatanunua ndege, amesema ya kwamba hii ndege nani atakaa?
Hata wakati wanafanya uamuzi wa kuangamiza, Mungu ataacha wafanye uamuzi wa kuangamiza, kwa maana hata siri ya kuangamiza mtu imefichwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mdogo anasema ya kwamba atawaficha wenye hekima ya dunia hekima yao, lakini atafunulia watoto wadogo. Haleluya. Bwana atafunulia watoto wachanga, kwa maana ufalme wa Mungu ni ya watoto wadogo.
Bwana asifiwe sana. Hata shetani ana operate in darkness, anaficha mitego ili usione.
Na anasema ya kwamba yeyote atakayetaka kuingia katika ufalme wa Mungu lazima awe kama mtoto mdogo.
Wacha nikwambie, kwa hii muda ambao tumekuwa kwa maombi na pia kwa hii neno ambao tulianza baada ya yale maombi tulikuwa nayo, mimi nataka niwakumbuke, pengine haya mahubiri haijakusaidia,
Haleluya. Kwa maana mbingu, wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, watoto wakamkujia Yesu, wakafukuza wale watoto. Haleluya. Yesu akamwambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao.
pengine hii maono naongea kuhusu kufunguliwa macho, pengine wewe macho yako bado unabaki kipofu, pengine unaona hata CEO Christian really you.
Lakini sasa kile ambacho kinakuja kututenganisha na watoto wetu ni yale madhabahu ambayo sisi tumezaliwa ndani yake. Haleluya. Ni madhabahu ndio inayetesa watoto wetu.
Aliingia shimo hadi
Ni madhabahu ndio inayesimama kinyume na watoto wetu, hata shuleni hawafanikiwi.
mwingine kuna kitu
Haleluya. Mtoto alianza vizuri sana, akafika darasa fulani na akarudi chini.
So I am not preaching what is not operating in my life.
Si ujinga, ni roho alipokonywa nyota yake.
I am not preaching which is dead in me.
Haleluya.
I am preaching and teaching what is alive in me.
Mtoto alikuwa bright mpaka unasema huyu atakuwa msaada, kwa sababu sasa wewe haukuwa na madhabahu ya kukutetea.
Wacha nikwambie, as long as your eyes remain closed, you remain vulnerable to your enemy.
Haleluya. Haukuwa na madhabahu, wachawi wakakushinda, wakapokonya, mtu akaenda. Unajua mtoto akiitwa kwa shule number 1, number 1, number 1, number 1, kuna wale wana wivu.
Bwana asifiwe. Macho yako yakiwa yamefungwa, wewe unabaki vulnerable.
Bwana Yesu asifiwe. Na ana wivu na anaenda kwa madhabahu yake, naambia nataka akili ya ule mtoto iwe ya mtoto wangu.
Kwa vulnerable nini? Eh? Vulnerable.
Haleluya.
Eh?
Si huwa mnaitwanga wakati watoto wamepita mtihani, mnaitwa shule na wanaitwa wale number 1, number 2, number 3 na wanapewa zawadi.
Unabaki hatarini kwa wewe. Muhitaji, muhitaji, vulnerable.
Alafu kuna wale wanaitwanga top, sijui top score,
Lakini kuna Kiswahili kamili ya hiyo. But umeelewa nimesema nini? Yaani unakuwa weak, inakuwa adui yako anafurahia because you are ignorant.
wale ambao wanaitwanga wachana na hawa, kuna wale wanapewanga zawadi wanaitwanga performance, sijui what performance, yaani wameperform vizuri.
Na anajua kwa huyu mtu ameshinda, maana macho yake yamefanya nini? Yamefungwa.
English.
Why? Kwa maana kufungwa macho inasimamia giza,
Huyu anaitwa nani? Jina lako imenipotea. Fei. Inaitwanga nini? Wale watoto ambao wanaitwanga sijui wamepita subject fulani lakini hawako number 1, lakini wameimprove kwa masubject, na kuna zawadi huwa wanapewa.
inasimamia giza. You are blinded, you don't know. Na hata leo hii kuna watu wengine unakuta waliingia kwa ndoa wakiwa macho yao ni giza.
Wanaitwanga nani hawa watoto?
Hawa unakuta wameishi maisha wanasema nini?
Best student.
Yes.
I wish I knew.
Bwana Yesu asifiwe.
I wish somebody could have told me.
Amen. Sasa wewe mtoto wako hajaitwa best na rafiki yako ameitwa best, utaona uchungu.
Mungu afanye nini? Angeniambia. Wacha nikwambie, wacha mambo ya kusema I wish I knew or I wish somebody could have told me.
Unasema huyu mtoto kwani hiyo roho ametoa wapi?
Here I'm telling you, let the Lord God open your eyes.
Sasa atafanya juu chini, aende kwa madhabahu yake, nataka akili ya ule mtoto.
Let the Lord God open your ears. Praise the Lord Jesus.
Sasa akili ya huyu anapeanwa yeye, anatolewa yake, anapeana mtu.
Mungu afungue macho yako. Na utahitaji kujua kwamba a decision about to make is like this or like that.
Haleluya. Alikuwa number 1, sasa anakuja kuwa number last, number 1 last huko nyuma.
I want to walk with you, and I believe that God will help you.
Bwana Yesu asifiwe. Ama mganga mwingine anafanya hivi, sasa anamtoa number 1, anakuja 15, 20.
Ninashukuru pia tangu nilikuwa mtoto wangu kwa tunaomba. I thank God.
Haleluya. Lakini performance yake inazidi kushuka.
Amen. Nataka
Kwa sababu gani? Hauna madhabahu ya kukutetea. Haleluya.
Anaweza kuambia na anaweza na kwa wewe hapendi
Watu wanasema ya kwamba huyu Yesu alienda wapi? Tunaenda kwa ibada usiku na mchana, tunaenda hata kwa kesha, lakini hatuoni huyu Mungu.
na ukungojea siku yote utaiona.
Mwingine akaniambia kwamba unajua Nairobi hatunanga Mungu, Nairobi tunaendanga tu kuabudu.
Anampenda kwa maana injili inahubiri haijabadilisha, inabadilisha pia familia.
Sasa nikajiuliza, Nairobi sasa tutakuwa tunafanya kwani biashara tunafanya Nairobi?
Na hiyo ndio kitu ambaye
Haleluya.
Amen.
Mungu aliona kwa Abrahamu,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hakuna Mungu leo, thibitisha Mungu kwenye madhabahu haya kwa
akasema Abrahamu anafundisha
Amen.
jina la Yesu.
familia yake.
Amen.
Hapa hatujakuja sarakasi, hatujakuja maneno ya kuigiza na maneno matamu.
Abrahamu anafundisha nini?
Haleluya.
Amen.
Familia yake.
Mimi vile mnaniona hivi, sikuwa na uwezo hata kusimama mbele ya watu wawili nikiongea.
Tuwe na Mungu Abrahamu anafundisha familia yake
Haleluya.
Amen.
kulifuata.
Kwa sababu nilikuwa na roho ile ya uoga na roho ya kutokuongea.
Hakika Abrahamu na familia yake hawatakaa kwa giza.
Mimi hata kwangu ukikuja hata utajua kama niko kweli.
Kwa hivyo njia moja kati ya zile njia ya Mungu kukufungulia macho yako ni vile unaelekeza familia yako kumpenda.
Hapo utaniona na kelele hata mahali nafanyanga kazi huko, hata watu wanijuangi mimi. Lakini mtu akianza Biblia ananifanya ni kama wazimu kidogo, kwa sababu
Unajua kuna mtu leo hii hapa anapenda Mungu, lakini familia yake haimpendi Mungu.
nilipenda hii kitu. Hata huko mahali nafanya kazi wanajua,
Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana.
na huwa wanipelekangi vile wananipeleka mimi, naendanga vile mimi naenda.
Familia yake haimpendi Mungu.
Na niliwaambia
Kwa maana wakati kwa nini tunafaa kupenda familia yake?
few minutes ama few, wakati wa muda mfupi hivi,
Kwa nini? Kwa maana wakati Mungu anapoongea na wewe, mtu wa kwanza kujua hiyo taarifa ni familia yako.
hata kazi ya dunia nitawachana nayo na nibaki na maandiko peke yake.
Mimi wakati Mungu ameniongelesha na amenifunulia
Haleluya! Hapa ndio Mungu ameniitia,
Amen.
mtu wa kwanza anaongea na kama ni siri yenye mtu hawezi kujua, mtu mwingine akitoka anajua, lakini mtu wangu namwambia, na nimwambie
sababu nikifanya hiyo kazi, kuna watu hao vijana watarudi kuibia watu na kupiga watu visu. Haleluya!
Amen.
tafadhali, itakapoelekeza
Niliambia Mungu, ukinipa vijana kama hao 10, hata kazi na wachana nayo.
Amen.
Praise the Lord.
Ukinipa vijana kama hao 10, wale wanaibia watu, wanadunga watu visu.
Itakapoelekeza ufanye nini? Na mimi nimegundua ndugu wangu ya kwamba tunamwishia Mungu na pia watoto wetu tunafanya nini?
Nilikuwa naambia mtumishi mmoja, nikamwambia ukiwa na Mungu ndani yako unaweza pita katikati ya hao vijana bila kufanyia kitu yoyote ile.
Wameishia Mungu. Na hata mtoto wangu.
Hata unaweza kuwa